Bado kuchukua tabia yako nyingine tena umeendelea catch up na mimi Mnyamwezi GQTV online kwa more exclusive stories zingine kali ambazo zimemake headline kupita kwenye social media. Bwana GQTV ngala somba kwani kujuza na nikusogezea zingine za pakari ambazo mjanja town utaki kuzikosa this time it is what it is man. GQTV online nakupa exclusive zenye ujazo. Habari, kuna habari moja ina trend kwenye mtandao wa Instagram ni baada ya mtangazaji wa EFM Maulid Kitenge baada ya kupost video akimwongelea Diamond Platnumz baada ya kuchelewa kwa siku hiyo ya kumwaga Ruge Mutahaba kwenye viwanja vya Karimjee mitaa ya Posta.
Aliamua kuanza kupiga kimya juu ya msiba huu. Baadaye ndo akaibuka pale Karimjee wakati wa kuaga, lakini sasa kaibuka yeye hata hakufanikiwa kuaga kwa sababu kwanza amechelewa. Protocol ile watu wameshaingia mpaka mkuu wa nchi, yeye amekuja.
Oi, bana, kwa sasa video hii imetrend sana kwenye mtandao wa Instagram ni baada ya kuonekana kuwa watangazaji wengi kwa sasa wanataka kuaminisha umma Diamond Platnumz kuwa ni mkosaji juu ya tukio hili. Kwanza kuto kumpost mitandao ya Instagram, na watu sasa hivi kwa sasa imekuwa Instagram ni kama ni sehemu ya kituo kikubwa ambacho huenda ukiwa ukiposti kitu watu wakuona unaiheshimu sana hicho kitu, na kama hutopost hicho kitu basi ina maana ya kuwa kitu hicho na maana wewe uko nacho tofauti. Ndio kwa sasa ilivyotokea kwenye mtandao wa Instagram, kitu ambacho kinachoendelea kwa sasa ambacho tunapata kuaminishwa na watangazaji wengi wakubwa ambao sasa wanaamua kutumia mitandao yao kutaka kuwashusha baadhi ya wasanii. Oi bana, hizi ni kampeni ambazo chini kwa chini ambazo nilizozipata ambazo watangazaji wengi kwa sasa wanataka kuaminisha umma kuwa Diamond ni mkosaji, na huenda kama jamii itaelewa hivyo, ni lengo na nia ni kupunguza mziki wa Diamond and then kupunguza na kuua kabisa kwenye soko la music. Oi bana, uchambuzi wangu kwa leo niko na sio mbaya, nikujuze mdau ambao umechina mimi. Unaweza kuachia comment yako chini under description kwenye uwanja wa comment. Kwa kweli unaonaje ambacho kinacho trend sana juu ya kila kitu ambacho anazungumza Diamond, kama hautopost pia anaonekana Diamond, na baadhi ya wasanii walionekana kuwa hawajamposti na wala kwenye maziko hawakutokea wala kwenye shughuli yoyote wao hawakujumuika, walikuwa wamepiga tu kimya. Bwana, msanii wa kwanza Vanessa Mdee inasemekana ya kuwa yeye hakuposti na wala hakujumuika kwenye tukio lolote lile juu ya Ruge. Na pia msanii wa pili ni Jux ambaye inasemekana pia yeye hakutumia mtandao wake wa Instagram ama social media yoyote ya kwake kutoa shout yote juu ya Ruge Mutahaba. So kwa nini Diamond? Mashabiki wengi wa Diamond wamejaribu kuhoji na kusema kila kitu mnamsukumia Diamond. So ifike wakati mumwache apumzike, sio kila kitu ina maana ni yeye tu Diamond Platnumz.